Ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa vipindi vyetu kutoka AjeFarms, mashamba yanayotembea, AjeFarms tumewafikia JLS Farm ambayo ipo wilaya Chalinze, ni kijiji cha Ondogo. Hapa ni kidogo kama kilomita kama 7-10 hivi kutoka pale Msata, sio? Na ni shamba ambalo linakadiriwa kuwa na ukubwa wa ekari 10 hivi, na tunalenga kushirikiana na JLS Farm kuweza kuanzisha miradi mbalimbali ya kilimo katika eneo hili. Na mimi binafsi nimefika jana na timu yangu nyingine kutoka AjeFarms ziko njiani, na kwa siku ya leo ni siku ya kwanza kazini rasmi tukianza survey ya shamba hili, kulipima, kuangalia ukubwa wake kwanza na kuchora ule mchoro wa shamba lenyewe kama farm layout, ambapo tutaweka miradi mbalimbali, lakini tutajikita kwenye mazao ya ndizi ama migomba, lakini pia tutaangalia pia uwezekano wa kufanya michikichi. Nikiwa na wenzangu Mr. Abdulrahman. Tumekuwa naye kuanzia jana. Ni watu wa pwani, watu wema sana. Kwa hiyo tunaingia hapa shambani kuangalia kazi yetu inaendaje. Pia tuko na Bwana Omar ambaye yeye ni na hapa atakuwa ni mwangalizi mkuu wa shamba hili kwa sababu atakuwepo muda wote kama farm attendant shamba hili. Na nyuma ya kamera tuko pia na brother namesake, wasema Mwajina ambaye ni Ibrahim. Na tupo hapa tumeanza kazi rasmi leo. Na ni siku njema kabisa, na tunakuhakikishia kwamba tutakuletea mambo mazuri sana kutoka kwenye shamba hili. Hakikisha kwamba unaungana na wenzako, ni wito ungane na wenzako. Na kawaida Mr. Strive Masiyiwa ambaye ni mentor wangu, yeye ni raia wa Zimbabwe, amewahi kusema kama unaona biashara bado ina jina lako peke yako, ujue biashara bado ni changa sana. Ndugu mtazamaji, tutakuwa pia na tuna program maalumu za simu za kusurvey shamba ambapo maisha yamerahisishwa sana. Zamani ilibidi tuwe na vyombo vingi hapa tumebeba na misuli imetuna sana. Lakini kwa siku ya leo kwa simu ya kiganjani tu, simu janja, tunaweza kutembea shamba hili na kupima kabisa ukubwa na ramani yake kupitia simu. Ndio tunaanza hivyo kutembea. Hongereni kwa kazi.
Ugali wenu upo kwenye gari mule.
Ugali kiporo.
Kuja huko.
Na humu wame na taweza tunafanya ni tunafukia kwenye nini? Kwenye shimo, kishapanda na maana yanatandazwa, yanatunza unyevunyevu. Hapa hamna wale wanyama wa matunguli.
Huko hamna kabisa.
Hamna.
Hamna. Matunguli ni nje ya nini? Ni mashamba yalikopo ndani zaidi.
Hiyo ni heri. Ni heri sana kwa sababu hapa mnajua tumepata umbile hili hapa, screenshot. Umbile letu nimelipata hapa. Kwa hiyo hapa tumefika, tumefanya survey kwa kipande cha kwanza cha shamba hili ambapo kwa kupitia program maalum ya simu. Simu sisi tunaitumia kwa manufaa makubwa sana. Hapa tumetumia simu hii kusurvey shamba hili, na hapa kwa ufupi tumepata taarifa mbalimbali kuhusiana na shamba hili kupitia simu hii ya kiganjani, ambapo tumeona kwamba tumetembea umbali wa mita 409.88, lakini pia ukubwa wa shamba hili ni hekta 1.03. Nataka kujua hekta ni ekari ngapi, na maana tutachukua 1.03 tutazidisha mara 2.5 tutapata ekari ngapi. Hii ni AjeFarms, mashamba yanayotembea, tukiwa na JLS Farm hapa Chalinze mkoani Pwani.